Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba Taliban hawaoni wanawake kama ni binadamu, alisema Malala. Malala anakwambia amewataka viongozi wa Kiislamu kuipinga serikali ya Taliban nchini Afghanistan pamoja na sera zake za ukandamizaji kwa wasichana pamoja na wanawake. Anasema kwa ufupi, Taliban nchini Afghanistan hawaoni wanawake kama ni binadamu. Aliuambia mkutano wa kilele wa kimataifa ambao uliandaliwa na Pakistan kuhusu elimu ya wasichana katika nchi za Kiislamu. Biyoraze aliwaambia viongozi wa Kiislamu kwamba hakuna chochote cha Kiislamu kuhusu sera za Taliban ambazo ni pamoja na kuzuia wasichana pamoja na wanawake kupata elimu pamoja na kazi. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 27 alihamishwa kutoka Pakistani akiwa na umri wa miaka 15 baada ya kupigwa risasi kichwani na mshambuliaji wa kundi la Taliban wa Pakistani ambaye alimshambulia kwa sababu ya kuzungumzia kuhusu elimu ya wasichana. Wanasema kwamba akihutubia mkutano katika mji wa Islamabad siku ya jana, alisema kwamba mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobeli alisema kwamba amejawa na furaha kurejea nchini mwake na amerejea Pakistani mara chache tu tangu shambulio la 2012 baada ya kurejea anakwambia mara ya kwanza mnamo mwaka 2018. Siku ya Jumapili alisema serikali ya Taliban imeunda tena mfumo wa ubaguzi wa kijinsia. Taliban walikuwa wakiwaadhibu wanawake pamoja na wasichana ambao wanathubutu kuvunja sheria zao zilizowaelekeza kwa kuwapiga na kuwaweka kizuizini kwa kuwadhuru, alisema mwanadada huyo. Aliongeza kusema kwamba serikali hufunika uhalifu wao katika uhalali pamoja uhalali wa kitamaduni na wa kidini, lakini kwa kweli huenda ni kinyume cha kila kitu ambacho imani yetu inasimamia. Serikali ya Taliban ilikataa kujibu ombi la BBC la kutoa maoni yake kuhusu mwanaharakati huyo. Hapo awali wamesema kwamba wanaheshimu haki za wanawake kwa mujibu wa tafsiri yao ya utamaduni wa Afghanistan pamoja na sheria za Kiislamu. Viongozi wa serikali ya Taliban walialikwa kwenye mkutano huo ambao unaendeshwa na Jumuiya ya Ushirikisho wa Kiislamu ya OIC, serikali ya Pakistan pamoja na Jumuiya ya Waislamu Ulimwenguni, lakini hawakuhudhuria. Waliohudhuria mkutano huo wanakwambia walijumuisha makumi ya mawaziri pamoja na wasomi kutoka katika nchi zenye Waislamu wengi ambao walitetea elimu ya wasichana. Tangu kundi la Taliban lilipodhibiti tena Afghanistan mwaka wa 2021, serikali yake haijatambuliwa rasmi na serikali moja ya kigeni. Mataifa yenye nguvu ya magharibi yamesema kwamba sera zao zinazowawekea vikwazo wanawake zinahitaji kubadilika. Afghanistan sasa ndio nchi pekee duniani ambapo wanawake pamoja na wasichana wanazuia kupata elimu ya sekondari na ya juu. Takribani wanasema milioni 1.5 wamenyimwa kusoma shule kwa makusudi. Afghanistan ndio nchi pekee duniani ambako wasichana wamepigwa marufuku kabisa kupata elimu zaidi ya darasa la 6, alisema Biyourza siku ya jana. Wanasema pia Taliban wameahidi mara kwa mara kwamba watakubaliwa tena kwenda shuleni mara anakuambia masuala kadhaa yatakapotatuliwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa mtaala ni wa Kiislamu. Hilo bado halijatokea. Mnamo Disemba, wanawake pia walipigwa marufuku kupata mafunzo ya ukunga pamoja na uguzi na kufunga safari yao ya mwisho ya kupata elimu zaidi nchini humo. Mwanadada huyo alisema elimu ya wasichana iko hatarini katika nchi nyingi. Alisema huko Gaza, Israeli imepunguza mfumo mzima wa elimu. Aliwasihi waliokuwepo watangaze ukiukwaji mbaya kabisa zaidi wa haki ya watoto wa kike kupata elimu na kusema kuwa migogoro katika nchi zikiwemo Afghanistan, Yemen pamoja na Sudani ina maana kwanza mustakabali mzima wa wasichana unaibiwa. Mwanadada Fatma anasema siku ambayo ninaamka nikiwa na matumaini ya kurejea shuleni, wao Talibani wanakwambia wanapoendelea kusema kwamba watafunga shule, lakini imekuwa karibu miaka miwili sasa, siwaamini. Anakwambia inavunja moyo wangu, anasema Habiba mwenye umri wa miaka 17. Anasema kwamba anapepesa macho na kuuma mdomo akijaribu sana, anakwambia kutulia. Habiba Na wanafunzi wenzake wa zamani Malta pamoja na Tamaini ni miongoni mwa mamia ya maelfu ya wasichana ambao wamezuiliwa kwenda shule ya sekondari, anakuambia katika sehemu kubwa ya Afghanistan pamoja na Taliban ikiwa ni nchi pekee kuchukua hatua hiyo. Mwaka mmoja na nusu tangu maisha yao yasitishwe, huzuni yao bado ni mbichi. Anakuambia kwamba wasichana hao wanasema kwamba wanahofia kwamba ghadhabu ya kimataifa kuhusu kile ambacho kinawapata itafifia, ingawa wanaishi kwa matumaini kila siku, huku huzuni ikiongezeka wiki hii wakati muhula mwingine wa shule ulipoanza bila wao. Ninapoona watoto wa kiume wanakwenda shule na kufanya chochote wanachokitaka inaniuma sana. Ninajisikia vibaya sana ninapomwona kaka yangu akitoka kwenda shule, najisikia kuvunjika moyo, anasema Tamal, sauti yake ikitetemeka na machozi yakitiririka mashavuni mwake, lakini anaendelea kusema, na hapo awali kaka yangu alikuwa akisema siendi shule bila wewe. Nilimkumbatia na nikamwambia nenda, anakwambia nitaungana nawe baadaye. Watu wananiambia wazazi wangu, usijali, una watoto wa kiume, laiti tungekuwa na haki sawa basi ingekuwa ni sawa. Matumaini yoyote ambayo wangeweza kuwa nayo na kufunguliwa kwa shule yamepunguzwa kwa vikwazo ambavyo vinaongezeka ambavyo serikali ya Taliban imeweka kwa wanawake. Kulikuwa na uhuru kidogo mwanzoni, lakini hatua kwa hatua hiyo inabadilika, Habib alisema. Kizuizi cha kwanza kufuatia marufuku ya shule za sekondari kilikuja mnamo Disemba 2021 wakati Taliban ilipoamuru kwamba wanawake watalazimika kuandamana na jamaa zao wa kiume ikiwa watasafiri zaidi ya kilomita 72 maili 48. Mnamo Machi 2022 serikali ya Taliban ilitangaza kuwa shule za sekondari zitafunguliwa kwa wasichana na kuambia na kuzifunga ndani ya saa chache tu. Wanasema chini ya miezi miwili baadaye amri ilipitishwa kwamba wanawake wangelazimika kuvaa nguo ambazo zinawafunika kuanzia kichwani hadi miguuni, ikiwemo vazi la kufunika uso. Mnamo Novemba, wanawake pamoja na wasichana walizuiliwa kutoka kwenda kwenye bustani za umma, ukumbi wa michezo, mabwawa ya kuogelea. Wasichana hawakuruhusiwa tena kuchagua masomo kama vile uchumi, uhandisi pamoja na uandishi wa habari katika chuo kikuu. Mwezi mmoja baadaye pigo kubwa likatokea wakati vyuo vikuu vilivyofungwa kwa wanafunzi wa kike na wanawake walipigwa marufuku kufanya kazi katika mashirika yasiyo ya kiserikali ya ndani na ya kimataifa isipokuwa zile za sekta ya afya. Mapungufu haya yaliongezeka. Sidhani kama maisha haya yatafaa tena kwa wanawake. Hatuna haki ya msingi kama binadamu. Maisha hayana maana bila elimu. Nadhani kifo ni bora kuliko maisha haya, Habib alisema. Mahitabu alijeruhiwa katika shambulio la bomu katika shule ya Sayid Mohade mnamo mwaka wa 2021 wakati Talibani walipokuwa wakipigana na vikosi vya serikali ambayo ilipita ya Afghanistan. Nilikuwa na majeraha shingoni, usoni pamoja na miguuni. Yalikuwa ni maumivu, lakini nilidhamiria kuendelea kusoma, anasema. Hata anakwambia nilihudhuria mitihani yangu ya katikati ya muhula, lakini mara baada ya Taliban kuja yote yalikuwa yamekwisha kabisa. Na wachukia Taliban, siwapendi kwa sababu wanakwambia wanatuona kama sisi sio binadamu. Najiona siko hai, watu wanajua sina chochote, kwa hiyo basi wanajaribu kunisaidia. Ni bora kufa kuliko kuishi maisha yasiyo na utu.